Yes, kuna msanii kutoka familia ya Konde amekutana na Zauso mara baada ya kufanya jambo moja ambalo lilikuwa linaashiria kama kuna wimbo fulani hivi mpya ambao unakuja. Sasa amekutana na comments kali kali kwa sababu ya kile ambacho amekionyesha kwamba kuna wimbo ambao anatarajia kuutoa siku 3 kuanzia leo. Umeona eh? Sasa ni issue gani ambayo amekutana nayo na ni msanii gani kutoka Konde Gang? Tukutane hapa na salia na sisi Mwanza Digital, nitakufahamisha muda sio mrefu. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutufuatilia, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, libonyeze hilo neno, halafu kuna alama ya kengele pia ibonyeze. Hapo utakuwa umejoin na kuwa mwanafamilia na utakuwa mtu wa kwanza kupokea taarifa kwenye simu yako pale tu sisi tutakapokupandishia habari mpya. Umeona bwana? Tunamzungumzia msanii kutoka Konde Gang ambaye anatarajia kuachia wimbo wake mpya hivi karibuni, na amesema ni siku kadhaa tu kutoka sasa ataachia wimbo wake mpya ambao amemshirikisha bosi wake. Umeona eh? Wimbo unaitwa Niwewe ambao umefanywa na producer Hunter ambaye wengi tunamfahamu kwa ile intro ambayo inasikika kwenye nyimbo ambazo anakuwa akiziproduce yeye, intro ambayo ina sound kama The Beat Killer. Umeona bwana? Sasa huyu jamaa anaitwa Killy, na tuliona pia trending za wimbo ambao aliuachia ulifanya vizuri na uliibua maneno mengi sana ikiwemo masuala ya marobot kwenye views, lakini masuala mengine kama kununua views na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, manake ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana kwa masaa machache kupitia mtandao wa YouTube. Umeona eh? Sasa amekuja na teaser ya wimbo wake mpya ambao unaitwa Niwewe ambao amemshirikisha Harmonize, lakini moja kati ya kitu ambacho amekutana nacho kutoka kwa mashabiki, ile beat ya ule wimbo amesample, halafu kuna baadhi ya vitu ambavyo inaonyesha kabisa kwamba huo wimbo ameuiba au amefanya kama kurudia hivi wimbo ambao tayari ulishafanyika kipindi cha nyuma. Umeona eh? Sasa mashabiki ambao wamefunguka kuhusu wimbo ambao anategemea kuutoa Killy kutoka Konde Gang ambao unaitwa Niwewe, wamesema wimbo huu kwanza amesample beat kutoka kwa wimbo ambao uliwahi kufanyika kipindi cha nyuma miaka kadhaa iliyopita. Inawezekana kuna baadhi ya watu walikuwa ni wadogo sana kipindi hicho, lakini wimbo ulikuwa unaitwa SinaMakosa na ni wimbo wa Lesswanyika, na kama ni mtu ambaye unaweza ukajiita muhenga, nafikiri wimbo huu unaweza ukawa unaufahamu. Umeona, kuna wimbo ulikuwa unaimba hasira za nini we bwana, SinaMakosa we bwana, yule si wangu wewe si wako, chukia nini kati yangu mimi na wewe. Sasa kwa melodi hiyo unaweza ukakumbuka ni wimbo wa aina gani ambao ninaumaanisha hapa, lakini kuna vinanda wakati wimbo unaanza, umeona ambavyo vina sound kama tirin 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 tirin. Ni vinanda fulani ambavyo vimesikika kwenye wimbo wa Killy kwenye hii teaser ambayo ameitoa kwamba ni wimbo ambao anahitaji kuuachia baada ya siku 3 kuanzia sasa. Mashabiki zake wamefunguka mambo mengi sana kuhusiana na hiki kitu pia, kwamba tumekuwa tukiona copy na kupaste, sampling za beat na vitu vingine kama hivyo, lakini Killy amerudi kufanya kile ambacho mashabiki wamekuwa wakikitolea kasoro siku zote. Na tukikumbuka pia wimbo ambao ulipita wa Killy ambao ulifanya vizuri pia kwenye mtandao wa YouTube, wengi walisema Killy amekuja na melody kama za Ibra, Killy amekuja kufata mikato ya Ibra kutoka Konde Gang, amesahau ile platform ambayo alikuwa nayo yeye kipindi kile ambacho watu walikuwa wanamfahamu kama Killy. Umeona bwana? Sasa hii ngoma ambayo inatarajia kuachiwa na Killy inaitwa Niwewe, amemshirikisha bosi wake Harmonize ambaye ndo CEO kutoka Konde Gang. Umeona bwana? Sasa tutegemee kitu kizuri pengine, lakini wimbo huu ukitoka ama ukisikiliza hii teaser, nimeiweka mwanzoni kwenye video hii, lakini kama uliisikiliza pengine hukung'amua kitu ambacho tunakizungumza sasa hivi, teaser hii pia iko mwisho kwenye video hii, unaweza ukaisikiliza vizuri. Halafu unaweza ukausikiliza pia wimbo ambao ulifanywa na Lesswanyika ambao unaitwa SinaMakosa, lakini wimbo huu pia ulikuja kufanyiwa remix na jamaa alikuwa anaitwa Cool James, mtoto wa Dandu, ambaye alikuja kurudia wimbo huu kama remix. Umeona? Sasa sikiliza vinanda vya mwanzoni kwenye intro kwenye nyimbo zote mbili. Wimbo wa kwanza ambao ni original ambao ulifanywa na Lesswanyika, lakini remix ya Cool James mtoto wa Dandu pia sikiliza.
Sikiliza vizuri, alafu sikiliza hii teaser ya wimbo ambao unakuja wa Killy kutoka Konde Music, alafu njoo kwenye comment tuambie ni kweli kuna ufanano wa wimbo wa Killy pamoja na wimbo wa Les Wanyika ama ni masikio ya mashabiki wanaofuatilia mziki mzuri kutoka kwa Killy ambaye yuko kwenye lebo ya Konde Gang. Umeona, njoo kwenye comment alafu comment chochote kuhusiana na hii teaser ambayo umeisikiliza mwanzoni kwenye video hii, lakini pia mwisho wa video hii.